Naam, ahlan wa sahlan wa marhaba mpenzi mtazamaji wa runinga unayeenzi ya KBC Channel 1 mahali popote ulipo. Ni wasaa mwingine tena tunapokutana kwenye kipindi unachokienzi, kipindi cha Kudzacha. Awamu ya kwanza tayari mwenzangu Kamche Menza alikwisha ikamilisha kwa taarifa za habari, na karibu katika awamu ya pili ambayo tutakuwa tunaangazia tu baadhi ya taarifa zilizokolezwa wino mweusi kwenye magazeti ya humu nchini. Alafu moja kwa moja mtazamaji, tutakuwa tunaingia kwenye mambo bayana, ambapo hii leo ndani ya studio tutakuwa tunaangalia uhalisia wa jinsi hali ilivyo katika taifa letu la Kenya katika nyanja mbalimbali. Mtazamaji, kumbuka leo ni siku ya Ijumaa tarehe 21 mwezi ni Februari mwaka ni wa 2025. Unayoitazama si nyingine bali ni runinga yako na enzi ya KBC Channel 1, na ndani ya studio niko na wageni ambao tutakuwa tunachambua mambo mengi tu sana mtazamaji, na kumbuka vile vile tutakuwa tunakushirikisha moja kwa moja kwenye mdahalo mzima huu mtazamaji. Ndani ya studio katikati ninaye ndugu Daktari Barrack Muluka ambaye si mgeni masikioni na machoni mwenu, yuko hapa ndani ya studio. Ukisema maswala ya lugha, Barak yuko. Ukisema maswala ya siasa, Barak yuko. Ukisema maswala ya mawasiliano, Barrack Muluka yuko. Vile vile pia pembezoni kushoto ninaye ndugu yangu Sheikh Ibrahim Lethome. Ukisema katika maswala ya dini yupo, ukisema katika maswala ya ushauri na saha yupo, na vile vile pia ukisema maswala ya uwakili na sheria yupo. Tutakuwa tunasaidiana nao katika kujenga hoja mbalimbali. Lakini kwa sasa wageni wangu ndani ya studio, labda tunaomba kila mmoja ashike nakala yake ya gazeti tuweze kuangazia baadhi ya hizi taarifa ambazo zimeweza kuangaziwa. Bwana Muluka, umeshikilia gazeti la The Star na limeashiria kwamba Rais Daktari William Ruto, naibu wake na vile vile pia wale majaji wa mahakama ya juu huenda wakaongezewa mshahara.
Naam.
Sijui hilo unalizungumziaje?
Nadhani wakati mwingine vitu vingine ukiviona hapa hivi ni vitu ambavyo vinatukumbusha yule Shaban bin Robert aliyeweza kutunga ile riwaya ya kufikirika. Ni vitu ambavyo tuweza kuviona kana kwamba tumo ndotoni, na ni katika ndoto mbaya tu, kwa sababu hawa ni baadhi ya watu ambao wako na mapato ya juu zaidi, Ruto, Kindiki na majaji wa mahakama ya upeo kuongezewa mishahara. Sasa itakuwaje wakati ambapo twasema kwamba uchumi ni mbaya, uchumi umezoroteka, kwamba raia wa kawaida hana jinsi anavyoweza kujikidhi, kwamba kuna ukosefu wa ajira kwa vijana na kwa watu wengi tu ambao wametoka vyuoni na mashuleni. Na hawa ni viongozi ambao sio tu mishahara tunawapa, lakini pia kuna marupurupu mengine mengi ambayo twawapa. Utapata wengine tumewanunulia nyumba, tumewapa ruzuku tu za kuweza kununua nyumba, tumewapa ruzuku za kununua magari, twawalipia mafuta, twawapa hata na marupurupu mengine ya hifadhi za kila siku, tuna mategemeo ya kila siku. Sasa yule ambaye hupendekeza vitu kama hivi ni mtu ambaye kwa kiasi fulani anastahili achunguzwe kama kichwa chake kiko timamu.
Si ni tume ya kutathmini mishahara ya umma?
Hiyo tume hata sasa iondolewe kwa sababu imepotea. Inatathmini namna gani? Je, inatathmini raia wa kawaida? Inatathmini wale wafanyakazi walio katika viwango na vitengo vya chini kabisa kwamba na wao pia wanaangaliliwa? Tazama kwamba vile ambavyo tumesema hawa katika hali ya usafiri tunawalipia, mahali wanapoishi tunawalipia, tunawapa na ruzuku nyinginezo na marupurupu ya kusema kwamba utakuwa na wageni, utawaangalia hawa wageni kwa chakula, kwa vinywaji, kwa viburudisho, na tumekupa hela za kuweza kuvishughulikia vitu hivyo vyote. Wakati ambapo unawashughulikia wageni, sisi husema kwamba mgeni njoo, mwenyeji apone. Mwenyeji kupona ni kwamba pia mwenyeji atashiriki katika vile ambavyo vimeandaliwa wageni. Ni haramu. Sheikh hapa anaweza kusema kwamba Hii si halali, hii ni haramu.
Naam, Sheikh Lithome.
Wajua, mimi nakubaliana kabisa na vile daktari anavyosema. Hebu tuangalie hali ilivyo katika nchi. Tuko katika zama ambapo kila mmoja analalamika kuwa hali ya uchumi ni mbaya, na hawa ni viongozi wetu, na tujue kuwa tumewakabidhi mamlaka ya kuweza kusimamia rasilimali za nchi kwa niaba ya wananchi wa Kenya. Rasilimali za nchi, sio rasilimali zao. Na ukiangalia katika katiba, vipengele ambavyo vimewapa mamlaka, wameambiwa hayo mamlaka ambayo wananchi wamewapa wayatekeleze kwanza kwa niaba ya wananchi na kwa maslaha ya wananchi na kwa mujibu wa katiba ya nchi.
Naam.
Halafu tujue, tuangalie wanapofikiria kuhusu kujiongezea mishahara, kwa sababu huku ni kujiongezea mishahara, na tunajua mwamba ngoma siku zote huvutia kwake, unaona?
Kuvutia kwake, naam.
Mpeleka kwake
Kwa hivyo wanavutia kwao. Halafu tusisahau kuwa hawa ni viongozi ambao walipokuwa wanapigania hivi vyeo walitoa ahadi. Na daktari hapa mimi mtizama akitukumbusha akiwa katika runinga mbalimbali hapa nchini, anasema tuliahidi, tulipewa ahadi nyingi tu, na ahadi zenyewe zilikuwa za kuvutia sana. Nitakumbusha moja tu hapa. Kuna ahadi ya, sijui kwa Kiswahili tutasema nini, bottom up, chini juu.
juu.
Ina maana mkitupa sisi mamlaka, mtu wa chini tutamuinua. Bado tunasubiri, bado Wakenya wanasubiri kuinuliwa.
Nasubiri kuinuliwa.
Sasa Mkenya ambaye yuko chini na hivi sasa wamefikia kukata tamaa kwa hali ilivyo, kisha anaamka asubuhi anaona
Ndio kitu cha kwanza.
kwenye ukurasa unasema wino uliokolea katika magazeti naonyesha kuna watu wanaongezwa mishahara. Je, swali ni hili, kweli wana haja na hiyo mishahara kwanza? Hata mishahara yenyewe hata bila ya kuongezwa hawana haja nayo, kwa sababu ni watu ambao wana mali yao ya kutosha na mishahara yao ni mikubwa. Ingekuwa tunamfikiria yule mtu wa chini, mtu ambaye hana chakula, watu vijana wangapi ambao hawana kazi. Kwa hivyo ni jambo ambalo halikubaliki, na mimi namuunga mkono daktari alivyosema, kwani wanaowashauri, kwa sababu hawa wote, kabla hatujaingia kwenye kipindi nilikuwa namuuliza daktari, si viongozi wetu wanawashauri? Kwani hawa washauri hutoa ushauri wa aina gani? Kwa sababu ingekuwa mimi ndio mshauri wao, ningewaambia hili sio jambo la busara, hasa wakati kama huu ambapo uchumi wa nchi hivi sasa unaona vile ulivyo, watu wanalalamika. Tulitoa ahadi nyingi, ahadi zenyewe ilikuwa ni za kuangalia watu walala hoi, lakini bado watu wanazidi kulala hoi, watu wamekata tamaa, wametamaushwa. Kwa hivyo, je, ni wakati muafaka wa kujiongezea mishahara? Jawabu ni kuwa la. Umesema kuna tume pale. Unajua tatizo, na daktari sijui utasema nini hapa, tuna tume nyingi tu ambazo zimebuniwa kikatiba, na ukiangalia katika hizo tume, moja ya sifa za hizo tume ni tume huru.
Naam.
Lakini daktari, mimi nina shaka kama hizi tume ni huru kweli.
Kuna mkono wa mtu.
Kuna mkono wa mtu na kisha ni mkono ulio na uwezo mwingi, ulio na mamlaka mengi, na ni mkono ambao humwelekeza kila aliye kwenye hiyo tume.
Nina shaka. Naam. Naam. Naam.
Ndio utaona kwamba kule kuweza kuteuliwa kudumu katika hizo tume kwamba huwa ni kitu tu ambacho pia watu wanang'ang'ania.
Naam. Naam. Naam.
Kwa mfano, wakati huu tuko katika harakati za kwanza kuzindua au kuweza kuajiri watu katika tume huru ya uchaguzi na mipaka, lakini unaona kumekuwa na mapambano, kumekuwa na mapambano kwenye mahakama, kuna mapambano kwenye nyanja za kisiasa.
Naam. Naam. Naam.
Wanasiasa wasema aende huyu, huyu hatumtaki, mwingine aenda mahakamani kusema kwamba mimi ndio niliteuliwa na chama fulani.
Naam.
Kuwa kwamba tume, kila tume iko na mwenyewe. Lakini tukirejelea hapa hivi, kwa sababu naona kwamba wahariri na waandishi wale ambao wametuandalia hili jarida wametupa hapo, na hii ni katika viwango vya chini tu kwamba mshahara wa rais unaanzia wapi? Milioni 1.4. Hapo hujaweka vitu vingine, marupurupu mengine ambayo huongezwa, hivi vikaja vikafika karibu milioni 3 nukta kitu, milioni 4, na hizo ni za kuwekwa tu pembeni kwa sababu mahitaji ya kila siku kuna vile ambavyo Yanashughulikiwa.
Naam.
Uje umuone naibu wa rais milioni 1.2. Utaendelea vivyo hivyo mpaka unapofika kule viwango vya chini vya watu wale walio juu ni kama 792,500 kabla ya marupurupu mengineyo mengi kuweza kuongezewa na kulimbikiziwa hapo juu. Hivyo basi tungeachana na mambo kama haya, tuwe tunaangalia jinsi ya kukuza uchumi, jinsi ya kushirikisha walio wengi katika uchumi, katika kuweza kuwekeza na katika kuweza kushiriki katika kufanya kazi.
No.
Tujenge kazi, tupanue sekta ya kazi, sekta ya uzalishaji, tuweze kusema tija ya kazi katika taifa iko vipi, na kwamba tuwashirikisha watu.
No.
Vyuo sasa vya na vyuo vya juu, vyuo vikuu vimekuwa ni mahali tu pa kuwapeleka vijana kusoma, na wanapohitimu hakuna la kufanya, twarudi kuketi na wao nyumbani, kwa sababu uchumi haujapanuka, haujakuwa.
No.
Na juu ya hayo yote pia kumekuwa uporaji, na uporaji wa kiungwana, tuseme ni uporaji wa kiungwana. Kuna uporaji wa kiungwana kwa sababu kupora, tunapozungumzia kupora tunafikiria kwamba watu watavamia labda duka la mtu au wavamie mali ya mtu waweze kuwafadhaisha na kuwanyang'anya. Lakini kuna uporaji ambao ni mnyamavu tu. Ukiangalia hili jarida la The Daily Nation sema kwamba wabunge wamekerwa kutokana na shilingi bilioni 73 ambazo ziko katika mapendekezo ya bajeti ambayo anaiunda Mheshimiwa John Mbadi.
No.
Wanasema ni bajeti ya kisiri. Ni ipi bajeti ya kisiri?
Ni bajeti ya kisiri 73, kwamba kuna vitu ambavyo vimefichwa mule ndani. Wasema kwamba ni makosa ya kikompyuta, tulipokuwa twaweka hizi takwimu kwenye kompyuta, mtu amefanya kosa kidogo, na hilo kosa likawa limezidisha bajeti kwa bilioni 73.
Naam.
Bilioni 73.
Bila tatu.
Na kama mbunge fulani asingeona hivi, vingejibanza mule ndani, na kisha baadaye hizi zingetolewa na kuwa ni mawindo ya mtu fulani.
Labda tukisonga mbele kidogo kwenye gazeti hili la The Standard, nadhani mtazamaji unaweza ukaliona hapo.
No.
Sijui ni mchinjaji wala ni muuaji, na kukaekwa picha ya yule kiongozi wa lile kundi la R linajulikana kama Rapid Support Force, ambapo wako hapa jijini Nairobi.
RFS.
Kumekuwa na mazungumzo mbalimbali. Kwa sasa kuna mataifa mawili barani Afrika ambayo hali ni tete, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na vile vile pia Sudan. Sasa wengi wanauliza mbona hawa waasi wa kule Sudan wanaopigana na jeshi wakaruhusiwa kuwa na mkutano katika taifa la Kenya? Ni swala ambalo wengi wameliuliza na limeangaziwa katika ukurasa wa kwanza gazeti la The Standard. Sheikh Lithome.
Naam, kwanza ni jambo la kusikitisha sana kwa sababu Sudani ni nchi jirani hapa, na hata kama sio nchi jirani, tunaona mafunzo ya dini zote na kwambia mpendee mwenzako unalojipendea wewe mwenyewe. Nchi tunajua imevurugika kwa miaka kadhaa, watu wameuawa, maelfu ya watu wamekufa Sudani. Ile nchi imeharibika kabisa. Sisi kama jirani ama watu ambao tumechukuliwa kama nchi ambayo mara nyingi huwa inaingia kati kunapokuwa na mizozo, tumekuwa ni wasuluhishi. Kwa mfano, ukiangalia kabla ya Sudani Kusini kugawanyika na kuweza kuwa nchi huru, nafikiri Kenya tuliwahi kuwa na jukumu la kuweza kuwasikizanisha, kuleta suluhu baina yao. Nchi ya Somalia, sisi ndio tuliweza kufanya suluhu, na katika historia tumetoa watu ambao wanajulikana ni mashuhuri, wameleta suluhisho katika mizozo inayotokea. Kwa mfano, Tulikuwa na marehemu Bethwel Kiplagat, aliweza kushiriki. Kuna mwenzake nafikiri alishiriki Afrika Kusini, Okumu, alikuwa akiitwa Okumu na Washington Okumu na wengine.
Na Washington.
Sasa makundi mawili yanazozana katika nchi ya Sudani. Hivi sasa watu wa Sudani, hata msikitini tunaombea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu leta amani katika hii nchi, kwa sababu watu wanakufa. Na kunapotokea vurugu katika nchi jirani, hata sisi tunaathirika. Hivi sasa kuna wakimbizi wengi sana hapa, kuna wanafunzi wengi walikuwa wanasomea kule Sudani, hivi sasa hawana masomo, wamekatiziwa masomo yao. Almuhimu, je, ni jambo la busara kwa mtu yoyote mwenye akili kuwa makundi mawili yanateta, kisha kundi moja linakaribishwa, na hasa wakati ambapo kuna mikakati ya kuweza kujenga kama kubuni serikali na kuna watu ambao ni wapinzani wa ile serikali. Lile ambalo linatarajiwa kwa mtu ambaye anajaribu kusuluhisha kwa uchache kabisa ni kuweza kuwaweka wote wawili pamoja, na kama kuna utata baina yao jaribu kusuluhisha. Lakini unapokaribisha kundi moja na unalipa nafasi lije kutangaza, sijui yale yaliyoandikwa katika magazeti, lakini habari ambazo ziko nje ni kuwa wanabuni serikali mbadala na ile serikali iliyoko kule. Je, ni jambo ambalo linakubalika?
Ndivyo taarifa.
Ni jambo hata katika sheria za kimataifa halikubaliki. Nafikiri hata katika sheria za Afrika, za Umoja wa Mataifa ya Afrika halikubaliki, na kiakili pia halikubaliki. Imetoa taswira mbaya sana kwa nchi ya Kenya, na sijui wale wanaohusika, na ndio hapa narudi tena kwa daktari. Tuna wasomi wengi, mmojawapo ni yeye, ambao wanaweza kutoa ushauri na ushauri mwafaka kwa serikali. Tuna watu ambao wamesomea somo la diplomasia, kwa sababu huu ni ukiukaji wa kanuni zote za kidiplomasia. Je, hakuna washauri ambao wanaweza kushauri? Na tunangoja hivi sasa tupate maelezo ambayo mimi mpaka sasa sijapata maelezo ya kunikinaisha, kwa sababu maelezo yaliyotoka moja kwa moja kwa waziri mhusika katika wizara hiyo alisema hatujawakaribisha, lakini jambo liko bayana wazi kabisa. Wamepewa ukumbi gani? Ukumbi ambao ni wa kihistoria katika nchi ya Kenya katika masala kama haya. Kisha tuseme sisi hatuko na wao, wanafanya nini hapa Kenya? Nani aliwapa idhini ya kutumia ukumbi kama ule wa KICC? Mbarak, wako wapi washauri kama nyinyi? Mbona mshauri serikali?
Wajua, mshauri kwanza ni lazima umwalike, kwa sababu unaamini kwamba ungependa kushauriwa, uweze kupata hoja na dhana mbadala na ukaweza kuisawazisha kwenye mizani na hoja yako mwenyewe na maono yako mwenyewe, na hapo kukawa zao la maono mapya na misimamo mipya.
Naam. Naam.
Lakini nadhani kwamba twaona tukiongozwa na viongozi ambao wanaamini kwamba wanajua kila kitu. Na ukiwa kiongozi ukiamini kwamba wewe ni msomi, mwanazuo, wajua kila kitu, watu wanapojaribu kuchangia utaanza kuzitaja na shahada zako zile ambazo umezipata na kusema kwamba mimi nina shahada ya aina hii na shahada ya aina ile, kwa hivyo hakuna kitu ambacho mtu anaweza kunishauri. Inakuwa sasa huwezi kushauriwa. Na hata wakati mwingi tumeona kwamba watu wanapopewa kazi kama washauri ni kama zawadi umepewa, uwe pale upate mshahara na utulie, hakuna kitu kinginecho unachostahili kufanya, labda ni huyo unayemshauri akushauri vile utakavyomshauri yale, yeye ndio akupe ushauri, umshauri na huo ushauri. Lakini ukitazama katika misingi ya hizi ghasia ziliko kule Sudan, na tukumbushane tu kwamba wiki iliyopita kulikuwa vikao vya Umoja wa Afrika kule Addis Ababa, na Sudan ilikuwa mojawapo wa mataifa 6 ya Kiafrika ambayo hayakuruhusiwa kushiriki katika hivyo vikao kutokana na ukweli kwamba serikali iliyopo ni serikali iliyopata mamlaka na madaraka kupitia kwa njia ya mapinduzi ya kijeshi, Na tunajua kwamba tangu mwaka 2013 wameweza kuharamisha kule kuweza kuchukua madaraka kupitia njia hizo. Licha ya hayo, ukweli ni kwamba kule Sudan, baada ya ghasia na maandamano ambayo yalikuwa ni maandamano ya umma, yaliyokuwa ni maandamano yaliyofanywa na raia wa kawaida karibu miaka mitatu minne hivi iliyopita, aliweza kuondolewa Omar al-Bashir na wanajeshi wakawa wamechukua mamlaka, wakajaribu kufanya mazungumzo na raia, wakasema kwamba wangeweza kuidhinisha serikali ya mseto, mseto wa raia na wanajeshi, wakiwa na matumaini kwamba baada ya muda mfupi wangeandaa uchaguzi na huo uchaguzi uweze kupeana serikali ya raia.
No.
Lakini baada ya muda wanajeshi waliweza kugawanyika kukawa makundi mawili. Kundi moja ni kundi la jeshi la Sudan, Sudan Armed Forces, na hii ingine ni hao wanajiita Rapid Support SR P,
Rapid Support Force.
ndio hao Rapid Support. Na hawa Rapid Support tumeweza kuwakaribisha huku kwetu. Viongozi wao wameweza kuzuru Ikulu, na wajua uzuri wa mtandao hii ya kidijitali ya siku hizi haisahau. Kuna picha ambazo tumeziona wakiingia Ikulu wakikumbatiana na Mheshimiwa Rais kama marafiki tu wa karibu, na tumewapa nafasi hawa kutangaza serikali mbadala, serikali iliyo mahamishoni.
Yeah.
Ni kama vile Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwaruhusu Frelimo na kuwaruhusu ANC wa Afrika Kusini na kuwaruhusu raia wakombozi wa Angola kuweza kuunda serikali wakiwa uhamishoni Tanzania. Hivyo ni kusema kwamba kuna vita, na hivyo vita mnaviunga mkono, na ndipo mmewakaribisha hao hapa, mkawapa makao, mkawapa uwanja na mwasaidiana na wao katika njia nyinginezo za vita. Ni kama kualika vita. Nafikiri wangeshauriwa, Mheshimiwa Musalia Mudavadi angekubali ashauriwe na washauri, na katika wizara kama wizara ya mashauri ya nchi za kigeni kuna wafanyakazi ambao wamesomea mambo ya diplomasia. Kuna wafanyakazi wenye umaizi wa juu, wenye tajriba ya juu, wanaoelewa haya maswala, na wanasiasa ambao ndio viongozi wa upeo wa juu wangewauliza hawa wafanyakazi, hawa public servants ambao wanaelewa haya maswala, waweze kuwashauri na kuambia kwamba hapo unapoenda umekiuka mistakabali na itikadi na itifaki za kimataifa na vitu ambavyo vinatawala mazingira ya uhamiaji na mazingira ya kujikimu kiusalama katika taifa lolote lile, kwa sababu mistakabali ya kimataifa ya kutoka huko Geneva yasema kwamba kila nchi ina haki ya kutetea uhuru wake na uhuru wa ardhi yake na uhuru wa usalama wake, na iwapo itahitilafiwa na mtu yeyote awe ndani au nje ya nchi hiyo, ana uhuru na ruksa ya kutumia mbinu zote anazoweza kuwa yuko nazo Kuweza kujikinga. Hivyo tunapofanya vitu kama hivi, tunaalika vita kutoka kwa majirani zetu, na tumeona kwamba wamesema kwamba Kenya, leteni jeshi. Wale wakina Burhan ambaye ndio kiongozi wa huko Sudan amesema Kenya, tutumieni wanajeshi wenu sasa, tuko tayari kukabiliana na wao. Leo Ijumaa, kabla hawa jamaa hawajatangaza serikali hiyo yao mbadala, itakuwa ni vizuri serikali ya Kenya isitishe, iwaambie kwamba msitangaze na hamtatangazia hapa. Mkitaka kutangaza mrudi kule juu mkatangazie huko, na iwapo watatangazia hapa ni mashaka.
Shikilia hapo hapo ndugu Barak Muluka. Saa 1 dakika 29 mtazamaji, ndipo tunapotia kikomo kwenye uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo, na kabla sija rudi upande wa pili wa studio ni kwamba vile vile pia katika gazeti la Daily Nation mtazamaji, ukurasa wa mwisho, major crisis as 600 private hospital to suspend SHA. Mtazamaji, inasemekana kwamba huenda kukawa na hali ya mshike mshike, baadhi ya hospitali za kibinafsi 600 kuweza kupiga marufuku swala zima la SHA, wakisema kwamba wanadai takriban bilioni 30 mtazamaji. Kwa hiyo tutaangalia jinsi mambo yatakavyokuwa, na kwa haraka haraka mpenzi mtazamaji, vile vile pia gazeti hili la Daily Nation ukurasa wa 6, why Gachagua ruling could haunt CJ Koome and top judges. Ule uamuzi ambao utatolewa kuhusiana na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua huenda vile vile pia ukawatuhumu ama ukawapata pabaya jaji mkuu na baadhi ya majaji wakuu. Mtazamaji, ndivyo gazeti ambalo limeandika. Na kwenye siasa, join our alliance against Ruto, Kalonzo tells Raila. Kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka amtaka Mheshimiwa Raila Odinga kuungana na muungano wao. Na kwa haraka upesi mtazamaji, ukurasa wa 10, schools face major disruption over 27 billion shillings funding shortfall. Inasemekana kwamba kuna uhaba wa bilioni 27 katika kukidhi mahitaji ya shule. Ni taarifa ambayo imeangaziwa kwenye gazeti la Daily Nation. Mtazamaji, ikiwa sasa ni saa 1 dakika 31 saa za kanda ya Afrika Mashariki, sawa na kusema 29 dakika zimesalia kuweza kutimia saa 2 kamili. Unaendelea kuitizama runinga ya KBC Channel 1, kipindi ni Kudzacha, awamu ya pili ya magazeti tumeimaliza. Pumziko fupi, tutakaporudi tunaingia kwenye mambo bayana, tuangalie maswala yenye umuhimu wa kitaifa. Studioni niko naye ndugu Barak Muluka na niko naye Sheikh Ibrahim Lethome. Usiende mbali.